Naomba tu nitoe utaratibu mfupi wa kuliendea jambo letu. Jambo letu kwanza hapa limegawanyika sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza ni taasisi. Kuna taasisi ambazo tulijaza fomu kule Mnazi Mmoja kipindi kile mwaka jana mwezi wa 8. Kwa hiyo kulikuwepo na taasisi, lakini pia kuna maimamu na mashehe wa kata, lakini pia kuna walimu wa madarisi na walimu wa halaka, lakini pia kuna mashule. Kwa hiyo tuko katika mafungu manne. Na hapa katika kuchukua mahudhurio na katika kugawa, tutagawa hivyo katika utaratibu kwamba tutaanza labda kama ni taasisi, kama ni mashehe wa kata na maimamu na mashehe wa kata, kama ni kaza, lakini pia hata katika mahudhurio pia tumelipangilia hivyo. Kwa hiyo hapa nitakachokiomba sasa hivi, kwa maana tukae katika yale makundi ambayo nimeyataja. Kwa maana kama ni upande huu wakae maimamu na mashehe wa kata, nijue mashehe wa kata wako hapa, niwape karatasi lao la mahudhurio, tujue tuna mashehe wa kata wangapi. Lakini pia kama ni taasisi tujue wakae sehemu gani, alafu tujue taasisi wamekuja watu wangapi. Lakini pia kama ni mashule pia tuwapate kwamba mashule wakae upande fulani, ili tujue shule zimefika shule ngapi. Lakini pia kuna walimu wa madarisi na walimu wa halakati alqurania pia tuwajue wako wangapi. Kwa hiyo watu watajaza mahudhurio yao kwa mujibu wa position zao. Nadhani nimeelewa kama shekhe. Kwa hiyo sasa kwa heshima yenu labda mnasemaje, maimamu na mashekhe wakae wapi? Mimi naogopa kusema kwamba wakae huku na nini, tushauriane wote, washaurihum fil amri. Naam. Mashule. Okay. Shekhe kashauri mashule wakae. Kwa hiyo wale waliokuja kama wawakilishi wa mashule wakae hapa, ni waweze kuwapa fomu zao. Haya, maimamu mnatamani mkae wapi? Maimamu na mashehe wa kata ni watu wakubwa hao, ni maimamu lakini pia ni mashehe wa kata. Waje hapa hapa. Mashehe na maimamu wa kata. Naam. Yeah. Okay. Anaweza kakaa sehemu yoyote bwana, akacheza pati zote ambao anaona wapi ni kwepesi. Uislamu unataka kwamba yakikutana mambo mawili tuna roho ya akhafihima, tunaangalia lile ambalo ni jepesi. Jepesi ni lipi? Walimu wa jazeni mahudhurio ya taasisi hapa ili tunapokuja kuita. Lakini pia mashehe, niseme kwamba hawa tuliowaita ni wale ambao walikwisha kujaza fomu zao kule. Kama kuna mwalimu wa madrasa hakujaza fomu ajitokeze ili tuangalie namna ya kumsaidia. Kama kuna taasisi ambayo haikujaza fomu pia ijulikane, tujue namna ya kumsaidia, na wengine waliobaki. Naomba mahudhurio yenu hapa, jina la shule na nini na nini yote. Mashehe wa kata, mashehe wa kata ndio hapa. Haya, tunaomba mahudhurio yenu hapo.